Mzee Imana Mosin alias Ingeson, kocha mkuu wa timu ya Inter_Stars. Alhamisi mtakuwa na mtanange mkubwa ambao utawakutanisha na timu ya Magara Young Boys, tofauti tu ya pointi 2 mkiwa mbele ya pointi 2 dhidi ya Magara Young Boys. Ni mechi kubwa, ni mechi ambayo Magara ikiwafunga itakuwa imechukua nafasi ya kwanza na kuweza kupanda ligi daraja la kwanza. Tuambie mtanange huu mmeujiandalia vipi kama kocha mkuu wa timu ya Inter_Stars?
Mtanange huyu tumejiandaa kwanza, cha kwanza kujiandaa wachezaji wawe sawa, na Mungu ametusaidia wachezaji wetu wako sawa kwenye kichwa mpaka sasa wako sawa. Inabidi ni machi, sio machi ya kudharau, lakini machi kama kisi ya kucheza ukacheza na Rumuri, Muzinga, Tel Aviv, Lydia Ludic, ni kama hiyo Magara, ni machi kama ya kawaida kwetu sisi na kwao ni kama machi ya kawaida, sio machi kali sana.
Na ni machi hii kunyie kuifunga itakuwa na msaada upi kwenu?
Si kuifunga itakuwa na msaada mkubwa sana. Ni timu kwanza ilikuwa daraja la pili, afu tunafunga tunaenda daraja la kwanza, itakuwa ni furaha kubwa sana kwa wapenzi wa Inter_Star, viongozi na wenye sio Inter_Star, watu wote wa Bujumbura, itakuwa ni vizuri sana watu wa Interior wote wenye kushirikia Inter_Star.
Kufungwa na Magara Young Boys itakuwa hivyo?
Itakuwa zaidi ya aibu, zaidi ya aibu kufungwa na Magara, afu Inter_Star na Magara. Kwanza kwa jina wako tofauti, ni timu kubwa, Inter_Star ni timu kubwa Burundi. Magara ni timu imezuka tu kama juu kama Ndararumuri, kama Tel Aviv, kama timu zile zinapanda panda. Inter_Star ni timu kubwa, kufungwa na Magara inaweza kuwa ni masikitiko Burundi nzima, kama kilio.
Mechi zinakuisha, msiko zinakuisha, mko mnapoteza poteza sana kocha, mpaka mkaweza kufungwa hata na timu ya Legend. Tatizo ilikuwa nini?
Tatizo ilikuwa ni kitu kidogo kwenye mpira, hatuwezi kusema tatizo, kufungwa ni kawaida. Imeweza kuwa tokaanza kwa watu wazoea walikuwa kidogo, wamepata wengine wakapata majeruhi, tulikuwa na wengi walikuwa na majeruhi, tumechezesha wanusu. Lakini wenyewe walikuwa wako kwa masomo nini, unaona ekipe za Bujumbura Deuxième Division wengi wanasoma. Tukapata matatizo, ni machi zilikuwa za katikati, tukapata matatizo kabisa.
Kikosi chako kiko imara, hakuna baadhi ya wachezaji ambao wanaumwa, aidha wachezaji ambao wana matatizo?
Mpaka sasa hakuna mchezaji anaumwa, na wenye walikuwa wanasoma tumewaombea ruhusa kwenye masomo ili waje tutayarishe hii machi ya Alhamisi.
Lakini Hussein hatukumuona leo.
Hussein ameenda kufanya mtihani, yuko kwenye mtihani wa masomo. Njoo ilikuwa ni mtihani wa saa 2, lakini iko sawa saa 9 na nusu tutakuwa naye kwenye mazoezi hapa yake mwenyewe peke na wengine wawili hawezi kuwa.
Naam, tuambie Inter_Stars ni timu kubwa ukitizama kihistoria. Ni timu kubwa, ni timu ambayo ilifanya mambo mengi sana huko miaka inayokwisha. Unautoa wito upi kwa mashabiki wa timu ya Inter_Stars, baadhi ya mashabiki, baadhi ya viongozi na watu mbalimbali?
Mimi natoa kwenye mashabiki kwanza, cha kwanza washabiki wa Inter waje kwa wingi kusupport timu yao kwa wingi. Na pako watu wenye wako sio washabiki wa Inter lakini wanataka Inter washabikie Inter ili iweze. Na viongozi wa Inter washikamane, wakazane. Sisi wote na staff technical tuko kitu kimoja kuanzia saa hizi mpaka mwisho wa machi.
Mmekumbuka dabi ya Vitalo na Inter_Stars?
Tunakumbuka sana, kama mimi hapa nakumbuka niko kocha afu nilikuwa mchezaji wa Inter, nilikuwa mchezaji wa Vitalo. Hizo zote nimecheza, naona kama Inter haiko, iko Mdeziem. Vitalo iko Premier Division, kitu kinanuma. Mimi ni kocha wa Inter, lakini kwa nguvu zake Mungu inabidi turudi tena tucheze Vitalo na Inter kama Real Madrid na Barcelona gisa Espanya biko.
Mashabiki wategemee nini Alhamisi?
Mashabiki watemee kabisa nguvu zake za Mungu, waje na furaha, tutapata ushindi kwa nguvu zake Mungu.
Asante sana.
Haya, asante na wewe.
Naam, niko na viongozi wa timu ya Inter_Stars. Upande mmoja niko na Barwani, upande mwingine niko na Karim. Barwani ni wewe ni naibu, tuseme kwamba ni Ichegera, yani Ichegera cha president w'umugwi wa Inter_Star. Tuambie mechi hii mnacheza Alhamisi na timu ya Magara Young Boys, ni mnatafuta pointi moja tu. Nyinyi kama viongozi mmejiandaa vipi mechi hii?
Mimi kwanza nashukuru kwanza kunipa nafasi ya kuongea. Nashukuru sana kabisa kunipa nafasi ya kuongea. Sisi tumejiandaa sana kabisa kuanzia nje ndani, na nafikiri kwa kweli ushindi tuko nao.
Na Magara Young Boys ni timu ambayo mnaishinda pointi 2 na pindi mtakapopata pointi moja mtakuwa mmepanda daraja la kwanza. Ni heshima kwa timu kama Inter_Stars, ilikuwa ni aibu kubwa sana kuona timu kama Inter_Stars iko katika daraja la pili. Tuambie mashabiki, nyinyi ni uto upi ambao mnaita mashabiki waweze kuja kwa wingi ili kuja kuisupport timu yao?
Kwanza sisi nafikiri Magara haiwezi kuzuia Inter_Star. Haiwezi kuizuia kabisa kwa sababu Inter_Star ni brand kubwa, ni jina kubwa ambayo nafikiri Afrika nzima nafikiri Inter_Star wanaijua.
Sioni kama Magara anaweza kutuzuia. Nitaomba tu mashabiki wa Inter_Star waje kwa wingi na ushinde huko.
Wewe ni kweli ni naibu wa kiongozi wa timu ya Inter_Stars, lakini unaishi nje ya nchi. Kuna baadhi ya mashabiki wa timu ya Inter_Stars wako nje ya nchi. Ni wito upi ambao unawaitia ili na wenyewe waje kuisapoti timu ya Inter_Stars katika mechi ya Alhamisi?
Nilikuwa naomba tu kwa sababu wenyewe wako mbali, hawezi kuja uwanjani. Tunaomba michango yao, tunaomba fikra zao, maoni yao, yani kwa kila siku na kwa wakati wote wajue kama sisi tuko pamoja nao. Tunawaomba sana kabisa wachangie, wachangie kwa sababu ni timu yao. Afu ni pointi moja tu. Itasikitisha sana kuona pointi moja inarudisha tena Inter_Star Deuxième Division. Tuko tunaomba kabisa wachangie timu yao ili iweze kurudia nafasi yake ya kawaida ya Premier Division.
Unakumbuka dabi?
Nakumbuka ya Vitalo na Inter_Star.
Dabi ipi ambayo unakumbuka?
Ilikuwa 1999.
Mechi ilikuwa wachezaji gani hapa?
Sisi tulikuwa tuko na Fimbo Leonard katikati, mimi nilikuwa katikati Fimbo Leonard na Ipo. Palikuwa 4-5 ya Malipo Shaibu, Alfabeki Saido, Ungiwa So. Mbele palikuwa pako ya Amuyar Damas na Ngibekao Severin. Ya ndo wajiri ambao tulikuwa nao.
Nakushukuru.
Asante sana.
Naam, Karim, kiongozi mkuu wa timu ya Inter_Stars, mna mechi ambayo itawafanya nyinyi kurejea daraja la kwanza ambayo itawakutanisha Alhamisi na timu ya Magara Young Boys. Ni mechi ambayo mnatafuta pointi moja tu ili muweze kupanda daraja. Tuambie kama kiongozi mkuu, maandalizi yako vipi?
Naam, nashukuru sana. Pia nashukuru waliohudhuria kwenye zoezi siku ya leo. Pia vile vile tunashukuru watu wote wa supporter wote wa Inter_Star, wa mambre, wa fana, diaspora na viongozi wa FFB kutuunga mkono tangu mwanzo wa championnat mpaka kufikia hivi kwenye machi ya mwisho ambayo ni final tutacheza Alhamis. Kwa kweli upande wangu nitaanza kwanza kumshukuru Mungu kuona tulianza championnat vizuri mpaka kufikia mechi ya mwisho tuko wa kwanza, tunashinda wa pili wetu pointi 2. Hichi ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili na kushukuru vile vile uongozi kwa sapoti ya FFB kutusutenir katika hii championnat. Vile vile tena ni kushukuru diaspora na wafana wote kutuunga mkono, manake kutupa confiance, uaminifu wa kuiongoza club hii. Nafikiria upande wa maandalizi sawa na jinsi mmeona mmefanya, nafikiria mnaweza kuwa mmefanya statistic. Kwa kweli upande wa maandalizi yako vizuri sawa na gisi kila siku mtu anaandaa mechi. Mimi naweza nikazungumza upande wangu, mechi ya Magara Young Boys na Inter_Star kwangu naichukulia kama ni mechi kama mechi za kawaida. Umeshasikia, ni mechi kama mechi za kawaida. Idadi ya wachezaji wa Inter_Star ni ile ile 11, idadi ya wachezaji wa Magara Young Boys ni wale wale 11. Isipokuwa matokeo hayo tunamwachia Mwenyezi Mungu. Lakini upande wa maandalizi sisi tuko tayari na club tumeiandaa vizuri kama kawaida.
Na mechi zinazokwisha mbili zinazokwisha, baada ya mechi inayokwisha hivi mlikuwa mmepoteza mechi mbili nafikiri mfululizo. Tatizo lilikuwa nini katika timu yenu?
Nafikiria umeuliza swali zuri. Mechi mbili zilizopita tulipoteza. Tatizo ilikuwa ni tatizo gani kwenye club? Mimi upande wangu naweza nikazungumza kama hapakuwa tatizo lolote isipokuwa football ni jeu d'erreur.
Ndio.
Maana yake ukifanya kosa kidogo, ukikosea kidogo, basi umempa mwenzako adversary wako fursa ya kufunga. Sasa yale makosa nafikiria mliona machi zingine za kufata tulikerebesha yale makosa na tunamshukuru Mungu mpaka kwa sasa hivi club iko sawa.
Na wewe ni kiongozi wa Inter_Stars na pia ukiwa tena kiongozi wa timu ya Lelier. Hivi vinakuwa vyepesi kuongoza timu mbili zote zikiwa kwenye daraja moja?
Naam, nashukuru sana. Mi nafikiria upande wangu picha ya kuwa kiongozi wa Inter_Star na kiongozi wa Lelier, turudi huko, nafikiria klabu ya daraja la kwanza ilikuwa na bei yake. Leo katika programu zetu sisi tulikuwa tuko na vision ya kusema tuwe na Ligue A na Ligue B. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, sawa na gisi tulizungumza siku zilizopita. Niliwaambia vision yenyewe tuko nayo Inter_Star ni kupanda daraja la kwanza, na vision yenyewe tuko nayo katika timu ya Lelier FC ni kubakia daraja ya pili. Sasa mission yangu ya kwanza ya kubakiza Lelier FC daraja ya pili, nashukuru Mungu. Kesho tutacheza mechi ya mwisho, lakini nafasi ya kubakia daraja la pili Lelier tayari tulishamaliza. Panabaki mission moja ni ya kupandisha club Inter_Star daraja ya kwanza. Nafikiria ni hiyo hiyo, ili kesho kutwa club iwe na A na iwe na B kama kawaida.
Naam, kuna baadhi ya mashabiki hawajagi tena uwanjani na kuna baadhi ya wengine wanakuja. Ni wito upi sasa unawatolea ili waweze kuchifikia Alhamisi ili kuja kuishabikia kwa wingi timu ya Inter_Stars iweze kupata ushindi?
Upande wangu nilitaka kutoa wito kwa mashabiki wetu wa Inter_Star wa ndani ya nchi na nje ya nchi, turudishe sura ya wapenzi wa Inter_Star kama ilivyokuwa zamani. Mtu alikuwa tayari mwenyewe anaishi Kigoma kuja kuhudhuria machi ya Inter_Star, mwenye kuishi Kongo anakuja kuhudhuria machi ya Inter_Star. Umeshasikia. Sasa kwa kweli mimi nilitaka kutoa wito wala kutoa mwaliko kwa washabiki wa Inter_Star wenye kuwa ndani ya nchi na nje ya nchi. Umeshasikia. Watu support mechi ya Alhamisi ambayo kwetu ni final ya kuturudisha daraja la kwanza. Kutusupport katika njia tatu tofauti. Njia ya kwanza ni ya kumlilia Mwenyezi Mungu atuwezeshe sisi kurudi daraja ya kwanza. Njia ya pili ni kutusupport katika kuhudhuria uwanjani, na njia ya tatu tunahitaji michango yao wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Wote waje wasoutenir vijana wao motive. Njo chenye naweza nikafikisha katika washabiki wa Inter_Star. Nafikiria yaliyopita yalipita, tutengeneze mapya, Inter_Star iwe na avenir sawa gisi club zingine ziko na avenir.
Kiingilio kwa Porto itakuwa ngapi?
Pia nilitaka kufikisha upande wa Portour kama kamati kwa kusupport club na kusupport wachezaji wa Inter_Star, tulikuwa tunawaomba mashabiki na wapenzi wote wa Inter_Star na wapenzi wa mpira ya miguu, hususan sikuchagua club, ni wapenzi wote, wawe wafana wa Vitalo, wawe wapenzi wa Vitalo, wawe wapenzi wa klabu yoyote. Kiingilio upande wa Pourtour tulikuwa tumepangilia 2000 Pourtour.
Alafu tribune na
Tribune A A A A D tulikuwa tunapangilia 3000, BC 5000 na tribune d'honneur franc 10,000.
Lakini kiongozi, timu ya Inter_Star tunaizoea huwa ikipanda daraja inakuwa haikosi misukosuko mpaka inarudia kushuka daraja. Wewe katika uongozi wako umepania nini?
Mimi katika uongozi wangu, ugonjwa wenye Inter_Star ilikuwa nao, nafikiria mnaona katika hii miaka mitatu minne matatizo kila katika championnat yenyewe yalikuwa yanaiasiri Inter_Star. Nafikiria huu mwaka mmeona kama hayo matatizo hayakutokea. Kwa kuwa sisi tulichukua Inter_Star tunajua ugonjwa wenye Inter_Star inaumwa. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sio nguvu zetu wala sio ujanja wetu. Pia tunashukuru na federation kutusupport, kutupa mwanga wa kuweza kuigérer klabu yenyewe tunayo. Kwa sasa hivi ugonjwa wenyewe Inter_Star ilikuwa nao huko awali, kwa sasa hivi umekwisha. Hivi viongozi wa Inter_Star, mambre wote wa Inter_Star, fana wa Inter_Star, wowote ule kwenye yupo, lengo lake Inter_Star isimame vizuri. Yale madivision yalikutwa yote tuliyamaliza. Kwa sasa hivi Inter_Star ni moja, haina mgawanyiko, na ndio sababu ya kuiona Inter_Star inarudisha nguvu ya kupigania kurudi daraja la kwanza. Naam.